Na ni jambo jema alilokuwa analifanya waziri, na kwa kuwa inawezekana baadhi ya watu serikalini, kwa maana baraza, wizara na hata waziri husika mwenyewe, inawezekana watu
Bwana akivuliwa nguo huchutama. Haji Sunday Manara ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakihusika maisha yao ama wakihusisha maisha yao katika football ya Tanzania, na ameishi pia katika football kwa muda mrefu akihudumu katika nyanja tofauti tofauti ndani ya vilabu vikubwa. Katika Simba alikuwa afisa habari in general, lakini kwa Yanga yeye anahudumu kama mhamasishaji, lakini pia akionekana kama brand ambassador wa makampuni makubwa ikiwemo Azam. Leo kupitia Haji Manara TV ameamua kuomba msamaha, lakini pia na wale wote waliokerwa na kile alichokisema siku kadhaa zilizopita. Msamaha mkubwa zaidi umeenda kwa Waziri wa Tamaduni, Sanaa na Michezo Mchengerwa, lakini pia na wadau wa soka kiujumla, kwa sababu maisha na kazi anayoifanya yamekuwa yakigusa watu tofauti tofauti, rika tofauti tofauti, watoto, wakubwa na wazee pia ambao wamehusika moja kwa moja kwenye mpira. Haji Sunday Manara ukimsikiliza kwa namna moja, huenda hii imetokea baada ya kupata official statement kutoka kwa Baraza la Michezo, lakini pia pamoja na ile kamati ya nidhamu ambayo iko chini ya TFF ikimthibitishia kwamba yeye kufungiwa kwa miaka 2 kutokujihusisha na mpira, lakini pia akipigwa faini ya milioni 20 za Kitanzania. Kwa hiyo na kama amepokea official statement kutoka kamati hiyo, basi huenda akaanza mchakato rasmi wa kukata rufaa kuhusiana na adhabu ambayo amekuwa akipewa na ameanza kuitumikia baada tu ya kupewa adhabu hiyo na kutangazwa rasmi kwenye press conference iliyofanywa na mmoja kati ya viongozi wa nidhamu au wa Baraza la Nidhamu la Michezo la Tanzania. Sasa ndugu Haji Sunday Manara Bugatti, unaweza kumuita hivyo kama anavyojiita na watu pia hupenda kumuita hivyo, ameomba samahani kwa Watanzania, wapenzi wa soka, wadau na watu wengine pia, lakini pia akielekeza msamaha wake kwa waziri aliyepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa Tanzania ambaye ni Waziri wa Tamaduni, Sanaa na Michezo ndugu Mchengerwa, na huenda pia wakamsamehe kwa namna moja au nyingine kutokana na kile alichokifanya, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kutaka kutoa ile sintofahamu ya kile alichokisema.